Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana, na leo tuko katika mkoa wa Manyara, ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, tukileta kwako Haba na Haba kwa mtindo wa mjadala, tukijadili kwa namna gani unawajibika kutokomeza tohara kwa wanawake, yani tukimaanisha ukeketaji. Katika meza kuu tuko na Erasto Ching'oro, msemaji kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini yeye anatokea idara ya maendeleo ya jamii. Karibu sana. Tuko na Apaisaria Kiwori, mratibu wa taasisi ya Nyumba Salama iliyoko wilayani Serengeti, mkoa wa Mara, ambayo inawalea mabinti waliokeketwa na wanaokimbia kukeketwa, yani kufanyiwa tohara. Karibu sana. Lakini tuko na Yohana Dawi, aliwahi kuwa msaidizi wa ngariba kwenye kukeketa mabinti, kwa sasa ameacha usaidizi huo na kuwa mmoja wa waelimishaji. Karibuni sana. Lakini pia tuko na washiriki wengine wakiwemo wazazi, walezi, viongozi wa kimila na serikali, walimu, wanafunzi, madaktari na wadau wengine wa kupambana na ukeketaji kwa wanawake. Mimi naitwa Merigoret Richard. Yusufu Mazimu ni mtayarishaji na msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Karibuni sana jamani. Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa Takwimu NBS, katika kila wanawake 10 nchini mmoja wao ameguswa na ukeketaji, huku ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania 2015-16 uliotolewa na NBS unabainisha kuwa bado kuna baadhi ya mikoa nchini ikiwemo Manyara ambayo tuko hapa leo, ambayo zaidi ya nusu ya wanawake wamefanyiwa tohara, yani wamekeketwa. Sasa kabla kuingia katika mjadala wa leo, Haba na Haba iliwahi kuizungumzia mada hii ikihoji ikiwa tohara au ukeketaji kwa watoto wa kike una athari nyingi, kwa nini bado unaendelea? Sasa katika kipindi cha miaka zaidi ya miwili tangu makala hiyo irushwe, jitihada nyingi zimefanyika na mengi yamefanyika kama mapambano dhidi ya tohara kwa wanawake, lakini mpaka leo vitendo hivi havijakoma. Faraja Samo analeta ushuhuda huu hapa, hebu tusikilize.
Ni nyumbani kwa Mama Naomi akiendelea na shughuli zake za kila siku. Mama Naomi anaishi na mume wake na watoto wake wawili. Miaka 20 iliyopita mama huyu alifanyiwa kitendo na wazazi wake ambacho hadi sasa ameshindwa kukisahau, kwani kimetengeneza jeraha katika maisha yake. Swali la kujiuliza, je, alikeketwa kwa ridhaa yake?
Kabla ya kuolewa mimi sikuwa najua kama nilishawahi kukeketwa, kwa sababu mimi nilikuwa sifahamu, nilikuwa ni mtoto na wazazi wangu walifanya hivyo wakati mimi nikiwa mtoto. Baada ya kukua, nilipoolewa ndo nikaja kugundua kwamba mimi nimekeketwa, kwa sababu wakati hata nikiwa kwenye tendo la ndoa na mume wangu huwa nilikuwa naumia, nilikuwa na mateso.
Hali hii imefanya maisha ya Mama Naomi kubadilika kabisa, kwani ndoa yake si ya furaha tena.
Ni mateso kina mama, hata ukiingia kwenye tendo la ndoa huwa unaumia, unapata mateso, unapata maumivu, hasa hasa wakati wa kujifungua pia unapata mateso.
Unakumbuka nini hasa wakati unajifungua mmoja wa watoto wako hawa wawili?
Wakati ule najifungua nilipasuka sana na damu nyingi zikamwagika sana, na baada ya damu nyingi kumwagika nikawa naumia.
Na unaposikia baadhi ya familia ama jamii wanaendelea kukeketa watoto wao wa kike, huwa unajisikiaje?
Kwa kweli kijana, sipendi kabisa kusikia kitu kama hicho, mpaka hata sasa hivi ninavyoongea sitaki kusikia kitu chochote kuhusiana na ukeketaji kabisa.
Haya ndio maisha ya Mama Naomi.
Ni Faraja Samo akileta ushuhuda huo wa mama ambaye aliwahi kufanyiwa ukeketaji. Sasa makala hii kama mwendelezo wake inaanza kwa kuuliza, kwani jukumu ni la nani katika kutokomeza tohara? Jukumu ni la nani? Nikianza kwako Apaisaria Kiwori, mratibu wa Nyumba Salama.
Asante sana. Kiukweli, kutokana na uzoefu wangu na shuhuda nyingi ambazo nimeziona, jukumu ni la jamii kwa ujumla. Akina baba wote, akina mama wote, mabinti na vijana, sote kwa pamoja inafaa tubadilike na tuone kwamba sasa basi Suala hili la kutesa mabinti na wanawake.
Ni sahihi kusema haya aliyosema Apaisaria Mr. Ching'oro, Erasto Ching'oro, msemaji kutoka idara ya maendeleo ya jamii?
Nakubaliana naye kwa sababu tatizo la kijamii ufumbuzi wake ambao ni endelevu na wa kudumu nao unatakiwa utoke ndani ya jamii yenyewe.
Sawa sawa. Kwa maelezo ya meza kuu hapa, kama ambavyo tumesikia, jukumu la kutokomeza tohara kwa wanawake ni la wote. Kwa nini vitendo hivi bado vinaendelea? Nani hawajibiki ipasavyo?
Kwa sasa hivi vinaendelea kwa sababu uongozi wenyewe wametulia. Viongozi wenyewe wangekuwa wanakikimisha watu, wanafuatilia, hawezi mtu yeyote kufanya jambo lolote.
Viongozi ukimaanisha wakina nani?
Viongozi kuanzia ngazi ya wilaya, ndani ya wilaya wanataka viongozi wawe wakali, wakiendelea kuwafuatilia mpaka uongozi wa kitongoji mpaka ngazi ya shina.
Tuko na viongozi wa wilaya, afisa ustawi wa jamii yuko hapa.
Ninaitwa Ezekiel Asechek, ni afisa ustawi wa jamii.
Mama anasema kwamba viongozi hamwajibiki ndio maana vitendo hivi vinaendelea. Wewe ni afisa ustawi wa jamii, ni kweli hamwajibiki?
Kiujumla niseme tu kwamba sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii tunawajibika ipasavyo, hasa katika suala hili la ukeketaji, na ukizingatia kwamba swala hili ni swala la siri, siri kabisa, na inafanyika ndani ya familia, na hata huenda isiwe ndani ya familia ikawa mama na mtoto wawili. Kwa hiyo ni swala ambalo liko kwa siri sana na linatendeka kwa siri sana.
Kwa maelezo haya ambayo tumeyasikia kwa baadhi ya washiriki, kwa namna gani wewe unawajibika, wewe kama mama, kwa namna gani unawajibika kutokomeza tohara?
Mimi nawajibika, huyu baba anavyoeleza kwa upande ni kweli na kwa upande mwingine sio kweli. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kufanya kazi mwenyewe ndani ya nyumba pamoja na yeye akiwemo.
Sawa, wewe unasema sio mama peke yake, hata baba anashiriki. Tuko na baba pale, mpelekee mic. Mnaambiwa mnashiriki na nyinyi pia katika haya masuala ya tohara kufanyika kwa siri. Wewe unawajibika vipi? Kwa nini bado hivi vitendo vinaendelea?
Ukiangalia linaendelea kwa sababu ya imani iliyoko huko, kutokuwa na elimu ya kutosha, imani potofu. Lakini pia kwa kuwa watoto au mabinti wale wengine wanajazwa imani hiyo kwamba usipokeketwa ukishika mimba utapata athari fulani au unaonekana kama mchafu. Hata kwa vijana tu ambao hawajaoa, kwamba hawezi kumwoa binti ambaye hajakeketwa kwa sababu anaonekana kama mchafu. Shida ni elimu tu. Wakipata elimu ya kutosha, jambo hili litatokomezwa. Lakini Hatuwezi kulitokomeza kwa kupitia mtu moja moja au uongozi waseme ni elimu kwa ujumla wake.
Asante. Asante sana. Jina lako?
Mimi naitwa Emmanuel Tango, afisa elimu mstaafu.
Asante sana. Babu, nije kwako. Wewe unawajibika vipi? Imani imejaa, watu wengi wanaamini kwamba ukeketaji ni utamaduni ambao ni lazima ufuate. Wewe kwa nafasi yako sasa hivi unawajibikaje katika kutokomeza huu ukeketaji?
Kwa kweli tulioko karibu na mji tumeelimika kidogo, tunashirikiana na mama, lakini mama anaweza kukudanganya akasema binti anaumwa, kumbe amemkeketa.
Sawa. Kuna vijana sasa hivi hawaoi mpaka wapate binti aliyekeketwa. Tuko na kijana ambaye ana mtazamo huo. Hebu tuzungumze wewe kwa upande wako.
Mimi kama kijana kwa kweli nina hamu hata ya kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuelimisha vijana wenzangu, kwa sababu mimi kama mimi niko hapa na hilo nilikuwa nikilifahamu kwamba ni jambo ambalo ni baya kwa kweli.
Lakini bado ulikuwa unatafuta binti ambaye amekeketwa ili uoe.
Yeah.
Sasa hivi?
Sasa hivi nimeweza kugundua kwamba hili jambo lina madhara ya kutosha, madhara mengi, madhara makubwa, hata ya sasa wakati kitendo hicho kinafanyika na hata baadaye katika maisha huyo binti ambaye atakuwa amekeketwa.
Kwa baada ya kusikia alichosema mwalimu, umebadilisha mtazamo wako?
Ndio.
Umezungumzia madhara na baba pale mwalimu amezungumzia madhara. Kwa nini ni muhimu kutokomeza tohara kwa wanawake tukiangalia madhara wanayopata? Tuko na daktari hapa. Karibu daktari.
Asante. Mimi naitwa Dr. Joseph Foma, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Tukiongelea madhara ya ukeketaji, ina madhara mengi. Labda kabla sijasema madhara, hii inaitwa wanaita tohara kwa wakina mama. Ni kitu gani? Hii ni kitendo cha kukata, sehemu za siri za mama. Inaweza ikawa sehemu zote au baadhi ya sehemu za
Na yote hayo yanafanyika kienyeji, kwa njia ya kienyeji.
Yote yanafanyika kienyeji.
Madhara ni yapi daktari?
Sasa madhara, tukija kwenye madhara, madhara yamegawanyika katika sehemu kama mbili hivi. Kuna madhara ambayo wanasema ni immediate complication, yani madhara unayopata mapema au mara moja Baada ya kufanyika hilo tendo cha ukeketaji. Sasa madhara haya yanaweza kawa ni maumivu makali sana ambayo anayapata wakati wa kufanyia hiyo tohara, kuvuja damu kwa wingi, wanasema excessive bleeding. Na pia kuna kuvimba, swelling, wanasema swelling. Wanaweza kusababisha homa na maambukizi kupitia eneo husika. Maambukizi yanaweza mtu akapata hata tetanus. Wakati mwingine anaweza ikawa ni chanzo cha kupata magonjwa ya ukimwi. Hii nimesema ni yale madhara ya mwanzo.
Ya mwanzo.
Ya madhara ya mwanzo sasa yanaweza kapelekea mpaka kifo. Kwa sababu mtu anaweza akavuja damu sana, anavyokatwa anaweza akavuja damu mpaka ikampelekea kifo chake.
Sawa. Msikilizaji, hii asante sana daktari. Msikilizaji, hii ni Haba na Haba na leo tupo Mbulu katika mjadala wa wazi kuhusu tohara kwa wanawake, ukeketaji ama tunaweza kusema. Kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna ujumbe wa msikilizaji kujibu hoja yetu ya wiki hii. Kwa namna gani unawajibika kutokomeza tohara kwa wanawake ama ukeketaji? Tutamkaribisha Faraja Samo akusomee ujumbe wako.
Ninaanza na ujumbe wa David Malezu Senyi wa Maswa, Simiyu, Tanzania. Huyu anasema njia mojawapo itakayomaliza vitendo vya ukeketaji, wanaume tusihangaikie tena na waliokeketwa. Hii itapeleka picha kwa wakunga kuwa wanawake waliokeketwa hawana thamani. Ujumbe mwingine ni wa Sedekia Kabwera wa Kera, Tanzania. Anasema binafsi nashiriki kutokana na elimu inayotolewa na vyombo vya habari, na hapo nakuwa tayari nimeelewa ni kitu gani hakifai kuendelea au kitu gani kinahatarisha maisha ya wanajamii kama hii tohara na ukeketaji kwa dada zetu na kina mama ilivyo. Nahitimisha na ujumbe wa Sombi Mtemi wa Mamise, Singida, Tanzania. Anasema binafsi huwa najitahidi kuwaelimisha wanaonizunguka kuwa wanawake kwa sasa hawapaswi kufanyiwa tohara, yani ukeketaji, na hii ni hatari. Na hapa Mary pamoja na Yusuf wananidokeza kwamba wiki ijayo kutakuwa na mwendelezo wa kipindi hiki ambapo Haba na Haba itaangazia nini suluhisho la ukeketaji hapa nchini Tanzania.
Tumesikia maoni na mitazamo ya watu mbalimbali kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwa sababu tunazungumzia uwajibikaji katika kutokomeza tohara na daktari amezungumzia madhara makubwa sana. Hebu tumpe nafasi Bi Yohana Dawi hapa meza kuu, yeye atupe ushuhuda. Uliwahi kuwa msaidizi wa ngariba, ulishiriki zoezi la kutoharisha wanawake na mabinti, na leo umeacha. Kwa nini uliamua kuacha kazi hii ya usaidizi wa ngariba, Bi Yohana?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli mimi nilishiriki, lakini baadaye nilikata tamaa kabisa, kwa sababu mara ya mwisho kabisa tulipomkeketa mtoto mmoja alitoka na damu nyingi sana, damu nyingi sana ilimwagika mpaka mwenyewe hata mimi mwenyewe nikakata tamaa. Na sasa hivi nimesha nawa mikono yangu, na sasa hivi ndio natoa ushauri na saa kwa jamii nzima.
Hongera sana. Naona mnataka kulizungumzia sana hili.
Asante.
Karibu mama.
Mimi ninaitwa Ansila Tembo, ninafanya kazi Jimbo Katoliki la Mbulu. Mimi pia ni mwanaharakati na ni mtoaji wa elimu juu ya swala hili la ukeketaji wa wanawake. Tunakutana na changamoto nyingi sana. Wale wanajamii hasa wanawake wanaona kama vile ni sehemu ya kuwanyanyasa, wakati sisi tunahamasisha masuala ya usawa wa kijinsia, wanasema mbona wanaume wanakeketa, wanakatwa, wanatairiwa na wanatairiwa kwa kibali cha hospitali. Kwa nini tunakataza kutahiri wanawake? Ni sehemu ya unyanyasaji wa wanawake. Kwa hiyo mimi ningeomba leo, nashukuru kwamba daktari yuko hapa, atuambie hili linahusiana vipi na Watu wana tafsiri tofauti Kwamba tunawanyima haki zao.
Sawa. Tofauti. Sawa, kabla sijaja kwa kiongozi wa serikali hapa aweze kutuambia kama hoja hiyo watafanyaje ili iweze kutoka kwenye akili za watu na waweze kutokomeza hili swala. Daktari, umeulizwa swali, hebu fafanua hilo swala, tofauti ya kukeketa mwanaume na tofauti ya kukeketa mwanamke.
Kwa kifupi sana, tunasema kitaalamu kukeketa mwanamke haina medical benefit.
Haina faida za kiafya
Haina faida hata kidogo. Kwa hiyo ina madhara makubwa sana kulinganisha na faida ambazo wanazisema. Faida haipo hata kidogo. Kwa hiyo kwa kujibu hilo swali ni kwamba Hakuna faida hata kidogo.
hakuna faida kiafya. Asante sana. Mr. Ching'oro, Bwana Ching'oro ambaye ni msemaji wa idara ya maendeleo ya jamii. Mtafanya nini kuondoa huu mtazamo wa watu ili muweze kutokomeza ukeketaji? Kwa sababu watu wanaamini hichi ambacho wachangiaji wametoka kukisema, wamewakilisha mawazo ya jamii.
Ya, ndio maana tumetangulia kusema na tukakubaliana kwa pamoja kwenye jopo hili kwamba uzuiaji na utokomezaji wa ukatili unahusisha watu wote. Kwa mfano serikali sasa hivi na wadau tumekuja na mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ni wa miaka 5. Na moja ya ukatili huu unaozungumzwa kwenye huu mpango kazi ni kuzuia, ni kutokomeza ukeketaji. Kwa hiyo tunahitaji zaidi ushirikiano wa wadau, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kidini, kushirikiana kwa pamoja na mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa ni balozi wa kutokomeza, wa kutoa elimu ya kuzuia ukeketaji katika kiwango cha mtu mmoja, kiwango cha familia na kiwango cha kaya hadi taifa kwa ujumla.
Asante. Bi Aipaisaria, hebu tuambie kwa upande wako wewe, tathmini yako ni nini kuhusu jitihada na uwajibikaji wa kwa ujumla katika kutokomeza huu ukeketaji kwa wanawake?
Ya, tathmini yangu ni kwamba wanajamii inatakiwa tuelewe na tuamke na tushikamane na wote kwa pamoja tutetee mtoto wa kike. Kwa mfano kule Serengeti nilikotokea, unakuta binti akifikisha kuanzia miaka 7 kuendelea juu, wakati wowote, siku yoyote, familia hasa baba kushirikiana na wale wazee wa kimila wanamkeketa ili apate bwana, na hana mamlaka ya kuchagua bwana. Cha kwanza wanamtolea hisia, cha pili wanamchagulia bwana. Pale kituoni na mabinti 70. Mabinti hawa ni mabinti ambao wamenyanyasika kiukweli. Mabinti ambao baada ya kujua mipango ya kuwakeketa ndani ya familia wametafuta hifadhi, ni wakimbizi, wametoroka. Utalia machozi ukifika pale. Binti mwenye miaka 7, nimekaa naye miaka 2, wako pale, wameogopa, wamekimbia ukeketaji, ni maadui wa familia, ni adui wa baba. Na baba anakaa ndani ya nyumba miaka 2 3 hajamuona mtoto na ametulia. Mtoto tunaye kituoni pale, anasema mama nisaidie, mama niokoe, na kwenda kukatwa, naenda mimi kuuawa. Kwa sababu kwa mila za kule Serengeti binti wanafanyiwa ukeketaji vichakani na wale mangariba. Ikifika msimu wanakusanywa wale wenye umri, wanapelekwa, wanakatwa. Na ukitokea umekufa, bad luck, wewe ni bahati mbaya kwenye jamii ile, unachukuliwa unaenda kutupwa kwenye machaka huko, wala hakuna mtu anaongelea habari zako wala kuulizia tena, kwa sababu wewe ni mkosi kwenye ile jamii. Kwa maana hiyo,
Unawezaje kufanya yote haya pamoja, kwanza usalama wako kwa ile jamii?
Ya, kiukweli kama inavyoonekana wazi, mimi nakwenda kinyume na mila zao, nakwenda kinyume na wao wanaofikiri kwamba ni sahihi, na usalama ni mdogo kwenye jamii. Kiukweli usalama ni mdogo, kwa sababu mimi nakuwa adui wa wale wazee ambao wanataka jambo hilo liendelee. Lakini nashukuru serikali pamoja na dawati la jinsia linafanya kazi kwa karibu sana na mimi. Kwa kweli wananilinda, maaskari wale wananitembelea mara kwa mara. Sema tu shida kubwa ambayo naiona pale kituo kile kina mabinti 70 lakini hakina uzio wa ukuta. Sasa kwa hiyo ilichobakia ni binti kuchukua jitihada usiku na mchana kujilinda. Wanakimbia usiku wa manane kuja kituoni. Kwa hiyo tukaomba Wasamaria wema wakae standby. Binti anapotoroka basi atorokee pale. Kwa hiyo naye akishamkamata yule binti kaja analia katoroka, naye anakimbia mbio labda kwa mtendaji au anakimbia mbio kwenye ofisi ya serikali ili kumuokoa yule binti. Sasa bahati mbaya sasa wanapiga simu kwetu kwamba jamani, nyumba salama mpo? Tupo hapa, kuna binti amekimbia yuko hapa, kabla hawajatuvamia naombeni muwahi. Haijalishi saa 8 za usiku, haijalishi saa 12 asubuhi, ukishapokea simu inabidi uinuke mbio polisi. Ndipo tulivyopata mabinti 70 ninavyoongea, kwa sababu Serengeti ile ni kubwa sana.
Asante kwa wote tulioko humu ndani. Tunakubaliana kwamba tunaahidi kwamba tutakaposikia mtoto jirani anakeketwa tutakuwa tayari kusimama na kutoa ushahidi. Tutakuwa tayari. Asante. Afisa maendeleo ya jamii, ulikuwa na cha kuzungumza?
Ndugu mtangazaji, Mimi naitwa Protasule, ni kaimu afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya Mbulu, na mimi naungana na mkono na wote waliotoa hoja zao, lakini binafsi nasema swala hili linatakiwa lishughulikiwe katika ngazi mbalimbali.
jitambulishe kwanza.
Katika ngazi ya jamii, kila mwananchi anatakiwa uwajibike katika hili, na katika ngazi ya taasisi, sisi watumishi wa serikali ambao kwa mfano idara ya maendeleo ya jamii, idara ya ustawi wa jamii, idara ya elimu na idara zingine zote za serikali, mara tunapokutana na jamii tujaribu kutoa elimu hii na kusisitiza madhara ya ukeketaji wa watoto wa kike. Wote tushuke chini tuwafikie watu. Lakini kuna lingine, Kwa hiyo lazima tuhamie katika maeneo kama hayo na kufanya intervention, yani afua za wazi wazi kukabili swala hili wazi wazi.
Asante, asante. Tunakaribia kumaliza, watu wawili wa mwisho. Dada, ulikuwa unataka kuzungumza? Binti.
Ndio, mimi nilikuwa na Nilikuwa natoa ushauri kwamba Naitwa Elsa Maria Gwandu.
Ongeza sauti. Jina lako?
Ushauri wangu ni kwamba jamii iachane na zile mila potofu, kwa sababu katika jamii, baadhi ya jamii wanaamini kwamba mwanamke asipokeketwa hajakamilika. Kwa hiyo lazima waachane na zile mila potofu.
Asante. Ulikuwa una swali dada, karibu.
Asante, naitwa Rita Kavishe. Nilikuwa napenda kutoa wazo kwa msemaji wa Wizara ya
Maendeleo ya Jamii.
Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Nilikuwa napendekeza kwamba kama ilivyo sheria ya mwanafunzi kupewa ujauzito, kama ilivyo sheria ya mtoto kupata ujauzito kabla ya akiwa chini ya miaka 18, itengenezwe sheria ambayo itakuwa, nadhani itaogopesha, kwa sababu hichi kitu sio mtu anatoka nje anaenda kumchukua mtoto wa watu anaenda kumfanyia. Ina maana itaanzia kumwogopesha mzazi ndani kwenye familia. Kwa hiyo hizi sheria zitawabana wazazi, na wakitokea ambao baadhi ambao tayari wameshapatikana na hizo hatia wakafanyiwa, nisemeje, sheria zikafata mkondo wake katika hayo maswala, wakawa kama mfano, nadhani itakuwa kama funzo kwa wengine kuweza kuogopa kufanya kitu kama hicho.
Asante. Nikihitimisha kabisa kwako, msemaji wa idara ya maendeleo ya jamii, ukimalizia kufunga mjadala wetu, nini ambacho unaweza ukaahidi ama ukasema baada ya kusikia majadiliano ya siku ya leo?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba tatizo la ukeketaji tutalimaliza kwa kushirikiana pamoja, lakini mdau mkubwa zaidi ni mwanaume. Ushiriki na ushirikishaji wa wanaume ni wa muhimu sana katika kuzuia ukeketaji. Na mtoto mwenyewe kuweza kupata elimu ya kujitambua mwili wake ni muhimu, na hivyo tutakapoenda kumpelekea hatua za kumlinda itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu mtoto mwenyewe anajitambua na kujithamini. Lakini kila mtu ana jukumu la kuzuia ukeketaji ambao unatokana na mila ambazo hazina manufaa katika jamii zetu. Kwa hiyo tujitahidi kubainisha mila ambazo hazina manufaa, tuachane nazo, maana ni kitendo cha ukatili, na kosa hili la ukeketaji adhabu yake ni kubwa sana kama ambavyo tumezungumza.
Wote tunaahidi kwamba wanaume kwanza mmetajwa, mnaahidi kwamba mtakuwa mabalozi katika kupambana na hili swala la ukeketaji? Na wote kwa ujumla ambao tuko humu ndani tunaahidi kuwa mabalozi. Asante sana. Msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka hapa Mbulu mkoani Manyara, hoja kuu ikiwa kwa namna gani unawajibika kutokomeza tohara kwa wanawake au kwa lugha nyingine ukeketaji. Na wageni wetu meza kuu tulikuwa na Erasto Ching'oro ambaye ni msemaji kutoka idara ya maendeleo ya jamii, Apaisaria Kiwori, mratibu wa taasisi ya Nyumba Salama iliyoko wilayani Serengeti mkoani Mara, ambayo inawalea mabinti waliokeketwa na wanaokimbia kukeketwa. Tumekuwa pia na Bi Yohana Dawi ambaye aliwahi kuwa msaidizi wa ngariba kwenye kukeketa mabinti, lakini kwa sasa ameacha usaidizi huo na kuwa mmoja wa waelimishaji, pamoja na wadau wengine waliokuwa humu ndani, madaktari, wazazi, walezi wa watoto. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, shukrani kwa wote ambao mmeshiriki. Wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mtayarishaji ni Yusuf Mazimu, msimamizi ni Michael Baruti, mimi ni Mary Goret Richard kwa kushirikiana na timu nzima ya Haba na Haba. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.